Naam, mpenzi mtazamaji, ni kuarifu tu kwamba Rais William Ruto ameendeleza ziara yake eneo la Ukambani hii leo Alhamisi, akiweza basi kuzuru katika kaunti ya Kitui ambako amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo na pia kuwakashifu wapinzani wake. Hebu basi tupate kusikiliza.
Your Excellency, umekaribishwa.
Ziara ya Rais Ruto katika eneo la Ukambani imeingia siku ya pili Alhamisi hii, Rais akizuru kaunti ya Kitui.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Katika ziara hiyo, Rais alizindua mradi kadha wa kadha zikiwemo kuweka lami barabara ya Kamuongo hadi Kanduya na ya Ikutha mpaka Mutomo.
Tunafunga miavuli umbrella.
Isitoshe, alikagua mradi wa soko ya Kamuongo iliyoko eneo bunge la Mwingi Kaskazini.
Sasa hapa Kamuongo mahali watu hawako wanafikiria iko soko ya kina mama ya ghorofa. Sasa imagine. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na sasa soko hii ikifunguliwa, mimi nitatumana watu wakuja wasaidie hawa kina mama tuwatafutie stock ya kuingia hapa ndani. Na katika hii soko tuko na social hall hapa, watu wanaweza kukutana kwa mkutano. Hapa ndani nyinyi vijana tutaweka iko ICT hub hapa ndani. Kama wewe huuzi mboga, ukuje hapa ufanye kazi kwa mtandao. Ile inaitwa digital jobs. Vijana hoye.
Ruto alitumia fursa hiyo kuwakejeli wapinzani wake akisema kuwa hawana ajenda yoyote na kuwa eneo la Ukambani limebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya siasa duni.
Mimi nawauliza wale wengine wote wanazungusha hii dunia wanatusumbua, oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, sijui nani, sijui nani. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani my friends? Tunaelewana? Kila mwananchi Kenya hii ako na shares kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo msituletee ujinga. Ama namna gani? Na serikali si ya wanaume mbili tatu wameenda kuketi chini kwa hoteli ati wanapanga, wewe chukua 50%, wewe chukua 20%. Na hawa wananchi wote percentage yao iko wapi? Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Sikizeni bwana, sijui kama tunaelewana. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani.
Baadhi ya viongozi waliokuwa katika ziara hiyo walimshukuru rais huku wengine wakiwakashifu wapinzani.
Nataka niwaulize watu wa Kamuongo, nyinyi mnataka kutembea na timu ya rais ya maendeleo ama mnataka kutembea na timu ya chuki na fitina? Nyinyi mnataka kutembea na timu ya rais ya maendeleo ama mnataka kutembea na timu ya fitina? Mumesema ni timu ya rais ya maendeleo.
Tangu tupate independence 1963, ile maendeleo inaendelea saa hii Kitui County, hawa wananchi hawajaiona tangu tupate uhuru. Kwa hivyo umetuangalia sisi kama marafiki na tumesema asante sana.
Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo, title deeds ipatikane, masoko ijengwe, maji ipatikane.
Miongoni mwa miradi mingine iliyozinduliwa ni kituo cha Huduma Center kilichoko katika eneo bunge la Kitui Mashariki na wakazi takriban 15,000 walipewa hati miliki. Ruto anatarajiwa Mombasa kwa sherehe za miaka 20 za ODM Ijumaa ya kesho.
Atusukume maendeleo.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Jacob Ochiro.
Maji ipatikane.
Naam, mpenzi mtazamaji.